Semina kama hii na nyote mashallah mko active. Upande wa wanaume napenda ama nitapendelea kufanya haraka kidogo ili nipate kuwahi muda wa swala. Upande wa vijana, Yusuf Rabia. Yusuf Rabia ni kijana ambaye kwamba amesilimu na himma sana ya dini na anajituma sana katika umri. Sheikh Muhammad Alian mzee wetu, ukiona hii compound inanawiri inapendeza, ni majuhudi ya Sheikh Muhammad Alian, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wa pili Abdul Malik Ibrahim. Abdul Malik Ibrahim.
Simama wachukue picha.
Watatu anze kulia kabisa Ismail Kibaba. Ismail. Upande wa wasichana Samira Hussein. Samira, pokea zawadi yako kutoka Masjidi. Salwa Abdullah. Salwa Abdullah. Laila Rashid. Naam. Shughuli ilifaulu na kuna mtu ambaye kwamba alikuwa anaiharakisha na kuhakikisha watu wako macho kila wakati, naye si mwingine ni MC wetu Brother Nur Said ama Sheikh Nur Said. Mashallah. Siku zote tunasema tuna mtu anaitwa aljundiyul majhul, mwanajeshi asiyejulikana, ya kwamba anakuwa behind the scenes mara nyingi, lakini ukiona wazungumzaji wazuri wazuri ambao kwamba tunakuwa nao katika shughuli kama hii, yeye ndo anatutakimishia na kutuletea. Si mwingine ni Brother Omar Sako. Anapenda kujificha, lakini acha nimtoe mafichoni. Mashaallah. Sawa. Mashaallah. Kwa sababu tuko katika ulimwengu wa kidijitali na shughuli hizi zinapendeza zikionekana katika mitandao ya kijamii, na hayo yanapatikana kwa mchango wa wapigaji picha. Tunaye ndugu yetu Musa Mudi Mwendwa ambaye kwamba alikuwa akikava upande huo. Jazakumullah khair. Naam. Nilikuwa napendelea tupate kalima japo kwa ufupi kutoka kwa director wetu Sheikh Ahmad Said Bajali, japo dakika mbili, lakini kabla tupate hilo, naomba wazee wakirimu vijana wetu. Na kama mnavyoona theme yetu ni empowering the youth for leadership and positive change. Na alhamdulillah wametuthibitishia hilo. 99% ya hii shughuli ni vijana ndio wameileta. Sisi tulikuwa tunawaelekeza tu na kuwapa ishara. Kijana ambaye kwamba na mchango mkubwa katika kufaulu jambo kama hili, Brother Yusuf Amir, karibu upate baraka za wazee.
Na brother Muhammad Shaban wako wengi, lakini inshallah wote tutawapatia baadaye kwa majina. Sister Laila Ahmed ndio pokea shahada yake kutoka Mzima. Sister Laila Ahmed. Naam, tukihitimisha, natambua viongozi wetu ambao kwamba wanatuongoza katika hii center, tumependelea na wao vile vile tuwape certificate, lakini kwa sababu tumesema vijana wa leo ni viongozi wa kesho, naomba wazee wangu kama nitakuwa na khalifu protocol ya wazee wawape vijana zawadi na certificate, naomba mniruhusu leo vijana wawape wazee wajihisi na wao ni malida wakati wao inshallah. Mashallah. Muhammad Ahmed Songea. Hii ni ya Sheikh Ahmad Said Rajab. Tupate dua zako. Shika mkono wako inshallah usinyanyuke utaongoza. Sister Laila, nitakuita uje tena umpatie Sayyida Sumaya. Naomba radhi tena kama nimehalifu protocol, lakini tunao vile vile umkabidhi ndugu yetu Brother Mustafa. Mashallah. Tuhitimishe na kuwahi swala. Shahada ya mwisho ni ya chairman wetu, mlezi wetu, mzee wetu Sheikh Salim bin Abi Bakr Batani, Mwenyezi Mungu amrehemu na afya. Brother Yusuf Amir, songea mkabidhi Sheikh Ahmad kwa niaba ya mzee ama yule atakayemchagua mwenyewe atakayepokelea. Naam, msifanye wasiwasi hudhur. Bado basi njoo Yusuf umpatie kwa niaba. Wakati wa swala umefika. Naam, tunatambua wote walioshiriki. Certificate zenu ziko hapa kwa sababu ya wakati. Tunaomba radhi kwa niaba ya Al-Huda kama kuna kasoro yoyote ilitokea katika siku hizi tatu ambazo kwamba tumekuwa pamoja, na tunawashukuru nyote kwa kushirikiana nasi. Bila hudhuri yenu jambo hili lisingefaulu. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awabariki. Programu yetu ya holiday ni yenye kuendelea na inshallah tutatangaza katika holiday inayofuatia, na tutarajia pengine itakuwa ni camp kama ilivyoombwa. Tutakuwa na tangazo mapema ili watu wapate kusikia inshallah. Namuomba director wangu Sheikh Ahmad Said japo dakika 2.
Wasallam. Tuambiwa it's empowering the youth. Suala, what is youth? Kutoka nyumbani, on my way coming, nimempigia auntie yangu akaniambia, "Mwanangu, wajionaje leo?" Mbele yake mimi bado ni mtoto, tena mtoto mdogo. Youth tunajua it's a number, lakini mimi sikubali. Youth, it's age. And the age utaikatakata into three times. The first 20 years, the second 20 years and the third 20 years. Miaka 60. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia umma wangu wataishi miaka 60. The first 20 years ni habari ya education, ni habari ya utoto, ni habari ya kujua. The second 20 years ni habari ya kazi. What are you doing? What do you want to do? Where you want to be tomorrow? Tunafanya bidii kwa kazi and the small family. The last one, the 40 to 60, it's about you now. If you could not make anything before 60, si rahisi tena to get it where you're going after 60. Ndugu yetu Sumea alizungumza kitu cha muhimu sana. Wengine sikusema kuzungumza muhimu because I wasn't there to hear him, but I heard what Sister Sumea said. On the issue of deciding what your career does not only lie on academic qualifications. Academic qualification is a key. Na akasema siambii msisome, lazima tusome. We must have our masters. Below masters uangaliwe leo. You must have your masters. Any CV that comes to us without a master's inawekwa side siku hizi. Manake you have almost 200 CVs, and you've got only 5 positions. How do you go about it? So we look for the easiest way. Let's first look for the academic. So kitu cha kwanza itangaliwa wanaosoma around 10 or 15 maximum. So what we see at that position at the top is those 10, 15 that were brought to you. So academic is always there. Usidanganywe kuwa I can be like another Sonko or other people who did not do exams, did not go to universities and can be in that position. Hizo ni exception. There are very few of them. Majority you have to be. You have to educate. Kwa dini na kwa dunia. Usikimbilie sana dini ya dunia and you forget about dini. On my way coming, kuna mtoto aliulizwa, "What do you want to be?" Nafikiri kasichana, nimesikia akitaja Ikra. Akasema, "I want to be a teacher." Si rahisi leo kupata hiyo answer kwa sababu ile morality na reputation ya walimu imeshuka chini sana. Yule mtoto akasema, "Nitakuwa mwalimu." Ni muhimu sana sisi tuwasikize walimu wetu, tuwasikize wazee wetu, tuwasikize wanaohusika kwa mambo kama. Jazakumullah khair ustadh kwa kufanya jambo kama hili, na sisi kama directors pamoja na Sister Sumea na chairman wetu Sheikh Salim, we look forward for the one in December ile mambo kutoka nje inshallah, na sisi tutasupport kwa jambo kama hili. Na jambo lolote ikiwa ametuambia ustadh kuna kasoro yoyote, tutachukua fursa hii kuomba msamaha, na inshallah tutafanya bidii kuungana na nyote. Na pia Helping Hand tuwashukuru kwa jambo kama hili, Al-Huda TV na Iqra Radio na wote waliohusika. Ndugu zetu kutoka Namanga pia tunawashukuru, kutoka Mombasa Bwana Wazir na wote wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran Sheikh Jafar, jazakumullah khair. Nitambue uwepo wa ndugu yangu Sheikh Muhammad Hassan kutoka Islamic Relief, tuko naye hapa. Hizi NGOs tunashirikiana nao mara nyingi katika mambo ya kunufaisha jamii, na hasa kwa kuwa sisi tuko karibu na slums hapa. Mwenyezi Mungu awabariki, wahifadhi. Lakini pia nishukuru Al-Huda TV kutupeperushia live shughuli ya leo. Nishukuru Iqra, ndugu yangu Dr. Muhammad Haidar yuko hapa, CEO wa Iqra FM. Shukran pia kwa kutupeleka live katika shughuli ya leo. Palopobaki ni dua na mzee wetu mtu mzima wetu hapa, barja yetu, sahibu almaqam wetu ni Sheikh Muhammad bin Saleh Ali Yahya. Tutamuomba atukirimu kwa Fatiha na dua inshallah, atuhitimishie jalsa kama hii inshallah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله.
Jazakumullah khair. Twende tukaswali, tutarudi hapa.